Bwana, mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu amejitokeza hapa kwenye hii peji ambapo wameweza kuposti hizi ni picha za Diamond Platnumz za zamani. Ni katika promotion ya wimbo wa Zuchu ambao akamshirikisha Diamond inaitwa Wale Wale. Wimbo unaitwa Wale Wale. Sasa hapa hizi picha zimepostiwa kwamba Diamond Platnumz bwana alitokea maisha magumu, lakini kwa sasa amejipata. Alikuwa na maisha magumu lakini kwa sasa amejipata. Unaweza kuona hapo picha zake ambavyo zilikuwa, katika muonekano fulani, hivi ambao da hatari kweli kweli, jamaa kapauka na nini, lakini sasa hivi unaweza kuona mambo ni safi safi. Sasa Zuchu amejitokeza hapa kwenye peji ya WCB Wasafi baada ya kuwa ameposti hizi picha na kuja na kusema kwamba yeah, anasema uliparara jamani, mpenzi. Anasema uliparara jamani mpenzi. Anamuita mpenzi na sio mpenzi, anasema mpenzi. Akamtagi hapa Diamond kwa sababu kwamba du, nimecheka kweli kweli kama fala. Kwa nini kuparara sasa jamani Zu? Kwa sababu kwamba hata wewe uliparara, umejisahau ulivyoanza mziki, uso ulikushupaa. Anasema kwamba makweli pesa sabuni inatakatisha. Mkitazama picha za zamani na sasa unaamini, hamuamini macho yenu. So huyu hapa anasema kwamba sio tu Diamond ndo aliparara, bali hata Zuchu pia naye aliparara vile vile. Haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba muone eti hata kwamba muone eti hata wewe ushampata ameng'ara. Anasema na kwamba unamuita mpenzi huku una pist amechoka kuwa bachelor, anataka ndoa. Huyu ana maana gani huyu? Anasema muone hata wewe umeshapata ameng'ara na unamwata mpenzi huku una pisti amechoka kuwa bachelor anataka ndoa. Ndio sijui anasema hata wewe Zuchu umempata akiwa ameng'ara sijui nini. Kwa sababu kwamba hivi unajua maana ya bachelor. Kwa sababu kwamba why is Diamond Platnumz always ignoring her? Huoni red flags. So nadhani huyu hapa anamaanisha kwamba Diamond Platnumz siku zote waga hamjibu sana Zuchu kwenye comment section. So huyu hapa anasema kwamba hiyo ni red flag. Zuchu anatakiwa awe nayo makini. Kwa nini mpenzi wake anamuignore? Kwa nini mpenzi wake anamtenga tenga na vitu kama hivyo. Yakasa kwamba we kumbe anamuignore. Anasema kwamba wewe umejuaje kwamba Diamond anamuignore? Kwa sababu kwamba he just posted her on TikTok. Anasema she is on his page with Tiffah. Anasema she is all over this page. What else do you want to see? The relationship is over 3 years hill. Yakaja akasema kwamba mimi nawapenda sana Diamond na Zuchu kwa kweli. Ila Diamond japo ndo hivyo alikutwa na Zuchu tayari ameshangara. Diamond huyu wakina Sara walimpenda kwa dhati na sio Zuchu, Zari na Hamisa Mobetto. Du, lakini Wema pia alimpenda kwa dhati, au sio? Yakaja akasema kwamba ukikuwa handsome tu dogo maisha ndiyo yalikuwa magumu. Lakini hapa alikuwa anamaanisha kwamba ulikuwa handsome tu dogo, maisha ndo yalikuwa magumu. Pole sana, pole Sara wa Diamond Platnumz popote ulipo, ulivumilia mengi. Kwa sababu kwamba yani angemuoa yule dada, maana ndo alivumilia, wengine wanampendea hela tu, ila wanawake tuna huruma. Kwa sababu kwamba kijana mwenzangu usikate tamaa, amini Mungu yupo na katuandalia mengi mazuri. Kwa sababu kwamba pure life story ya kutia moyo watafutaji wote, tukaze, siku zaja, kazi na Sara. Huyu akaja akasema pia kwamba hapo bado anaitwa Domo, ila kwa sasa ni anasema kwamba ila kwa sasa ni my off PDD, sio kwa ubaya, ni jokes tu. Yakasema kwamba Chibu, historia yako bwana kwa kweli ni haki ule maisha.
Maana hii ni maajabu. Kwa sababu kwamba damn this man been through a lot. Sema kwamba so let him enjoy his success. Kwa sababu kwamba Mondi kwenye anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema big hizi location noma sana ise. Hii ndiyo Tandale sasa ya akina Selemi Jiwe. Hamadi Mududu. Anaitwa Mkudema Mba. Anasema kwamba Maxelengo, Masipola, bila kusahau Shehe Luambo. Alafu akamtagi hapa Diamond. Diamond akaja akasema we mzee, kwamba mzee wa mkate na soda. Huyu akaja akasema home kabisa. Kwa sababu kwamba sema we jamaa bwana, kipindi unajitafuta ulikuwa unapiga ngoma kali sana. Yaani mpaka sasa hivi sijaona msanii mwenye hasira kama ulizokuwa nazo we jamaa. Kwa sababu kwamba Diamond maisha na siri kubwa sana, ulipotoka ni mbali sana brother. Kwa sababu kwamba watu huwa wanazeeka zenu wanakuja kuwa vijana. Kwa sababu kwamba only money brother, maisha ni siri kubwa isee. Kwa sababu kwamba yeah, everyone has his only story. Akasema pia kwamba eti nitakufa kwani wewe utaishi milele, my favorite verse. Huyu akasema kwamba unatumotivate sana brother. Huyu akaja akasema kwamba anayesoma komenti hii Mwenyezi Mungu akubariki, akuinue, akuepushe na wanaokuombea mabaya, akuongoze vyema katika utafutaji wako na riziki, na akujibu maombi yako, amin. Yakasema kwamba mkituambia tutafute hela, mtuelezee na siri ya hela zenu. Tunazitafuta sana ila hatutoboi.